Tumekubali DCI ni mkubwa kuliko KDF, kuliko all polices, APs, police traffic. Lakini ukae ukijua wale wa anti-corruption ACC pia ni kubwa kuliko DCI. Unaelewa? Alafu OCS pia ni kubwa kuliko ACC. Hizo vicheo zinakuanga hivyo. OCPD ni kubwa kuliko OCS. Okay, let's proceed. I like how Charles akona encourage, akona ujasiri. Good one, good man, good boy. Umesema kama anakutaka apige bosi yako kazi kwanza Kisumu. Good. Lakini usiweke Dave kwa shida. Hii kesi ni manake ufanyi hapo Nairobi. So lazima kupigie bosi yako simu Kisumu. Good. Sasa wewe ndio unafuata sheria. Wewe ndio unaelewa hii kazi sasa. Wewe ndio unaelewa hii kazi. Wewe ndio unaelewa hii kazi Mr. KDF. Unajua mimi nakaanga chini najiuliza kwani hao watu wanadhani hizi kazi za serikali zinaenda aje? Hata kimbia, kimbia usaidie zina Dave, kimbia, kimbia. Unadhani nafanya kazi ya kuuza omena. Mimi siuzi omena bwana. I don't sell omena ama njugu, siuzi sandan ama dawa ya mende. So we must follow the protocol. Okay. My good friends. Nimesikia hiyo case yote, na nimesikia mazungumzo between Dave and that guy. Kuna kitu hapa. Kusema kweli huyu jamaa hajatumwa na chorea. Lakini my question, amepata chorea, picha ya chorea wapi? Na baada ya kupata picha ya chorea, sasa ni kama alikuwa nadhani Dave na chorea ni ndugu. Sasa alikuwa nadhani akikuja kwa sina Dave huyo atapata mtu ambaye amechakara chakara. And then, oh my brother, sometimes just Dave, I like the way you always put on. You put on like a DCI officer. You put on like a decent, you are a decent person. So sometimes, you know how you dress determine whom you are. Venye unavaa inaonyesha vitu mingi sana kwako. Na siku hizi pia wale wabaya sana ndio wanavaa vizuri sana. Nikitembea hapa mama towns, unapata wazuri, watu wabaya ndio wanavaa vizuri. So Dave, I like the way you always dress. Hata huyu jamaa ameshock. Ameona chorea amevaa nguo tofauti. Ako mtu wa kuna marasa, wewe amekuja kwa amepata huko kililini hata kumuliko. Anasema yeye ni Ibrahim. Ibrahim anajua hata Kiswahili. Kiswahili unaongea kutetemeka tetemeka kama matako ya kondoo. Unatembea kama mke ya kondoo. Unasema mimi wewe si mkubwa yangu. You are that level. You are in one level. Okay. Sasa ndugu yangu, kusema kweli huyu OC, huyu DCI kusema kweli kweli ya maneno hajatumwa na chorea. Huyu jamaa anafanya investigation yake, lakini ni kama alisikia kulu na kwamba alikuwa huko kwa Sina Dave. Na kuna kitu pia nimesikia, kama mhujasikia mtaenda msikie kwanza tena. Amesema kitu hapa, sijui mimi ndio sijasikia. Kuna kitu amesema vizuri, yeye ndiye alituma Njagi kwa Sina Dave. Unasikia hiyo maneno? I left blank nikisikia hivyo. So wanauliza picha ya nini? Dave, ungeweka hata picha ya Ruto hapo bwana, at least. Oh, venye Jay anawekanga. Wewe jaribu weka picha ya William Samoei Ruto hapo. Na hizo ma single business permit weka hapo. Mtu akikuja asikuulize swali za kifala fala. Wewe ni DCI na unauliza Dave swali za kifala fala. You need to give Dave time to explain himself. Dave, wewe also you need to explain yourself faster like a speedboat ukipewa time. Mbona unakaa kama mtu hajaenda court? Ukipewa time explain thing, yani do summary. Unafanya tu summary. Jamani, wacha nikwambie venye ulikuwa wafaa ufanye. Wewe ungesema hivi. He was asking how you met Njagi. You could have told him, huyu Njagi ni venye ulianza pale. Mimi ni mtu wa loyalty test. Njagi nilimeet hapa hapa na hapa na hapa.
Tukimeet hapa na hapa bado tulijuana. Baada ya kujuana alikuja tena kuna mali ni venye nilimsaidia baada ya kujuana. Sasa alikuja kunirudisha shukrani. Baada ya kunirudisha shukrani akasema mimi atakuja atakuwa ananisaidia saidia kama niko na shida. Unaona vitu kama hiyo. Sasa kuna case aliendeleza vizuri, mabale baada hiyo case haikuendelea vizuri. Baada ya hapo mambo ikatokea, nikamit huyo OCS. Nikamit huyu OCS. Baada ya kumeet huyu OCS, kumbe huyu OCS alikuwa mtu mbaya. Baada ya hapo kumbe huyu msichana walienda wakakidnap. Baada ya kukidnap huyu msichana, tulifanya hii uchunguzi tulikuwa tunafanya na DCI mwingine anaitwa Frederick. Baada ya kufanya na Frederick, Frederick akashika huyu jamaa. Huyu jamaa baada ya kushikwa alitoroka na gari yangu. Baada ya kutoroka na gari yangu, Huyu mwenye anaitwa Fred akapata kazi nyingine mahali nyingine. Sasa Njagi akachip in. Njagi akachip in. Mimi nakueleza venye nilikuwa mwambie huyu jamaa. Baada ya Njagi kuchip in, tumetafuta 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 tumemshika huyu jamaa. Sasa Njagi akapiga simu kwa polisi mwingine anaitwa Charles. Sasa walikuwa ofisa wawili walikuwa wanasaidiana, lakini bahati mbaya walishika Njagi na usiku wakakidnap Njagi. Hivyo ndio kule ungekuwa unasema, useme hivyo simple. This guy umeonyesha picha yake, yeye ndiye alikidnap Njagi. Ungekuwa useme hivyo. Mimi hata venye nimeexplain hiyo kitu haijachukua na 1 minute. Haijachukua 1 minute. Ungekuwa useme hivyo. Alafu choose one language. Kama ni English, sema English. Kama ni Kiswahili, sema Kiswahili ili you make work easier. One day one time unaweza shikwa kwa makosa ambayo haukuwa. You know, unajua DCIs are very funny people. How you explain yourself is either he can arrest you, anaweza kuwekea makosa ambayo sio yako, or anaweza sema you are clean. How you speak matters. So nadhani hapo tumemaliza. Na Senior Dave, huyu jamaa hajatuma na mtu yoyote, anafanya uchunguzi ya Njagi. Wacha afanye venye anaweza. Officer Charles, wewe help Senior Dave hapa atoke kwa hii ngori. Bye bye, and don't forget to subscribe.